Mtu anayetumia maneno machafu kumkejeli mtu, hizo ni silaha huwa wanazitumia watu waovu. Kwa dalili hiyo, kwanza mashia ni waovu, na wewe mshia Hasanaini na unaingia kwenye uovu. Kwa mujibu wa kitabu cha Kishia kiitwacho Mawsuatu Hadithi Ahlul Bait, rejea katika ukurasa huo wa 11 mjeledi wa 10, anakuambia hivi: silahu liami, silaha za mijitu miovu, kabihul kalami, ni maneno machafu. Wanatumia maneno yale machafu ili wakugeuze zile hisia ulizokuwa ukisimama nazo kwenye jambo lile la msingi. Ndio vitabu vinavyokuambia vya Kishia, silaha za watu waovu ni maneno machafu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, katika kupitapita katika kumbi hizi nimeona vijana ambao kama kawaida yao ni kutafuta kiki, na swala hili la kutafuta kiki ni jambo la kawaida tu, kwa sababu mtu kama anataka kuelimisha lazima aelimishe vitu ambavyo anavijua, lakini kwa kuwa kinachozungumzwa hapa ni kitu ambacho hakieleweki na riwaya zinazotumika nyingine ni riwaya sahihi, lakini kwa sababu hazielewi wala hajui katika madhehebu yake kuna nini, katika hivyo vitabu vyake ambavyo yaamini hajui kuna nini, anachukua wakati mwingi kufanya stihizai kwa vitabu za madhehebu nyingine akiwa hajui kile kilichoandikwa katika madhehebu yake. Sasa hii riwaya ambayo imo katika kitabu hiki alichokiweka ni riwaya imo katika vitabu vya Kishia, Mausua Hadithi Ahlul Bait alayhim salam. Sasa tukiangalia hiyo riwaya ambayo ameileta, ambayo anasema imo katika juzuu ya 10 ya kitabu hiki, na hasa ameitaja riwaya 1255 na 56, na tuisome riwaya hiyo halafu tumuoneshe kwamba ufahamu wake juu ya madhehebu yake ni mdogo sana. Naam, basi riwaya ya 29 ambayo kwa humu ni riwaya ya 1255 1256 inasema hivi: Almajlisi allama Almajlisi naqla an Rawandi rafahu an Ibn Mas'ud, imekwenda mpaka kwa Ibn Mas'ud annahu jaa qaumun ila nabii, walikuja watu kwa Mtume, faqalu, wakasema inna sahibana kad afsadahu alhaya, rafiki yetu huyu haya nyingi hizi zimemfisidi. Faqala nabii, Mtume akasema innal haya minal islam, hakika kuwa na haya kuona aibu ni katika Uislamu. Wa innal badha min laumi almar, naam, yani ukiwa ni badhia albidha au albadha, ukiwa na tabia hiyo badhi alkhalq, kwamba wewe unazungumza maneno machafu, ni katika laim, ni katika tabia ambazo anazifanya laim, mtu ambaye ni muovu. Na katika riwaya ya 30 Almajlisi rafa'ahu anil Baqir, kwa maneno ya Baqir anasema innahu qala silahu liam qabihul kalam, silaha ya mtu muovu mchafu, qabihul kalam ni maneno machafu. Sasa huyu bwana anadai kwamba mashia wana maneno machafu. Kwa hivyo ikiwa hii riwaya ambayo ni sahihi inamganda kila Muislamu mwenye tabia hizi, anakuwa ni laim, mtu muovu, ni mtu fasid. Kwa hivyo mtu wa kwanza kwa mujibu wa riwaya hii ya Imam Bakri na riwaya ya Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyekuwa na maneno maovu alikuwa ni Abu Bakarin, khalifa wa kwanza wa Ahli Sunna wal Jamaa. Ukisoma katika Sahihi al-Bukhari katika kitabu Ash-Shurut ukurasa wa 670 kuta maneno ya Abu Bakari katika kitabu hiki ambayo yanasikitisha sana. Kwa hiyo tuiangalie maneno haya ya Abu Bakarin aliyoyasema katika kitabu hiki akimtukana mtu mwingine, anazungumza maneno ya badhi, kana badhiul kalam Abu Bakar. Kwa hivyo kama Imam Bakri alayhi salam alisema silahu liam, silaha ya mtu muovu, kabihul kalam, ni kutoa maneno mabaya. Mtu wa mwanzo aliyekuwa na tabia hii alikuwa ni Abu Bakari. Haya, Abu Bakari kasema nini? Ndio tunakuja katika Al-Bukhari kwenye kitabu Shurut, hadithi ndefu sana nitaiweka hapo ukumbini, iliyokuwa inazungumzia habari ya Hudaibia, suluhu ya Hudaibia, namna walivyokuwa wanazungumza mushrikuna na Waislamu pamoja na Mtume. Akaja Suhail bin Amru, akaja Mughira bin Shu'ba, hapa anaonekana katika hii riwaya na aliyojiri. Sitaki kuendelea kuisoma riwaya yote hiyo kwa ajili ya kuepusha kuzungumza mengi. Mimi nitasoma mahalu shahid. Nana faqala lahu Abu Bakar, kuna mtu alikuwa akizungumza na Mtume, akizungumza na Waislamu katika suluhu ya Hudaibia. Faqala lahu Abu Bakar, Abu Bakar akamwambia emsus bidhra lat, nyonya kisimi cha Lata. Lata huyu ni mungu mwanamke katika jahilia wa Quraysh. Kwa hivyo anamwambia yule mtu pale mbele ya Mtume na mbele ya masahaba wenzake, nenda wewe kanyonye kisimi cha Lata. Haya ni maneno ambayo ni kabih, kabihul kalam, na hiyo ndio iliokuwa ni sifa ya Abu Bakarin ambaye ni khalifa wa Ahlusunna wal Jamaa. Sasa unapokuja ukaanza kuwananga Shia, maneno yao ni mabaya, wanatukana, maovu. Muovu wa kwanza kwa mujibu wa kitabu chenu cha Bukhari ni Abu Bakari aliyesema nenda kanyonye kisimi cha Lata. Haya ni matusi makubwa, mtu mzima kama yeye kayasema mbele ya Mtume, kayasema mbele ya Waislamu. Kwa hivyo kabla ya kutoa unywele katika jicho la mwenzako, nenda katoe boriti katika jicho lako. Tukikwambieni kwamba mmesoma hamkutambua. Mawahabi wamesoma lakini hawakutambua nini kimo katika vitabu vyao. Tunaendelea inshallah. Tumeshaona namna gani Abu Bakar alikuwa ni badhiul kalam, alikuwa maneno yake machafu na ulimi wake ulikuwa mchafu. Aliweza kutukana mbele ya masahaba wengine na mbele ya Mtume kwa kutaja utupu wa mwanamke, kwamba nenda kanyonye utupu wa Mungu wako mwanamke. Ya maneno haya hawezi kuwa ni maneno sahihi kuzungumzwa mbele ya Mtume na mbele ya mazungumzo ambayo yalikuwa ni juu ya sulhu ya Hudaibia. Sasa tumeshaona hapo kwamba riwaya ya Imam Bakri na riwaya ambazo zimo katika vitabu vya Kishia vinalenga watu kama hawa ambao wanatukana kiasi ambacho vijana wanaokuja kuongea, tulisema kwamba hawa ni watu ambao wanatafuta kiki, hawaelewi nini kimo katika vitabu vyao. Kwa hivyo tuko hapa kueleza namna gani watu wachafu wa maneno wamo katika vitabu vyao. Ama katika riwaya nyingine, ukiisoma riwaya nyingine ambayo imo katika Sahihi Al-Bukhari vile vile, tutakuta kwamba naam, katika mlango ambao riwaya hii, riwaya ya 4757 kitabu tafsir, kuna riwaya kwamba mama yake Bibi Aisha ambaye ni mke wa Abubakar pia na yeye alikuwa ni badhiul kalam, anatukana. Naam, nitaisoma riwaya pale mahalu shahidi, riwaya hii ya 4757. Falamma kana masaun dhalika alyawm, ilipokuwa jioni ya siku ile, kharajtu li ba'dhi hajati wa ma'i Ummu Mistah, nilitoka kwa baadhi ya haja zangu na nilikuwa pamoja na Ummu Mistah. Fa'atharat, akajikwaa yule Ummu Mistah au Mistah, akajikwaa. Waqalat ta'isa Mistahu, yani hapo maneno machafu hayo, ta'isa Mistah, ta'is, yani kama kwamba laana imshukie huyu au uovu mshukie huyu au aangamie Mistah. Maneno machafu, si maneno mazuri kumtakia Mistah au kumtakia mtu yoyote. Faqultu ay nikasema ewe mama yangu, tasubina ibnaki, unamtukana mtoto wako, unamlani mtoto wako. Wasakatat, akakaa kimya. Thumma atharat thaniyata, kisha akajikwaa mara ya pili. Faqalat ta'isa Mistah, ole wake Mistah, aangamie Mistah, Laana iweko juu ya Mistah. Faqultu laha, nikamwambia tasubina ibnaki, unamtukana mtoto wako, unamlani mtoto wako, unamshutumu mtoto wako. Thumma atharat thalitha, kisha akajikwaa mara ya tatu tena. Faqalat, akasema naam, ta'isa Mistah. Fantahartuha, nikamkataza, nikamlaumu. Naona kwa nini anamlani Mistah na kwa nini anamwapiza Mistah na kwa nini anazungumza maneno yale juu ya Mistah. Faqalat, akasema wallahi ma asubbuhu, wallahi napo kwa Mungu mimi simtukani wala simshutumu, illa fiki, ila kwa sababu yako wewe Aisha. Yani maneno yote haya aliyokuwa akimlaani Mistah mtu mwingine, kumbe alikuwa ni hasira alizokuwa nazo juu ya mtoto wake Aisha. Sasa ikiwa baba na mke wana maneno machafu kama haya, wewe unawalaumu Shia kuwa badhiul kalam. Abu Bakar na mke wake hawa wanashuhudia maneno yao machafu katika vitabu vyenu. Tutaiweka riwaya hii ya Sahihi al-Bukhari inshallah, muisome kwa macho yenu. Tutaweka mstari kwenye haya maneno machafu walioyasema mama yake Bibi Aisha, yako hapa na tunaiweka hapa ajili yenu ili mpate kusoma habari hizi, kwa sababu nyinyi mmesoma hamkutambua. Ndio maana yake mnakuja katika kumbi hizi kutafuta kiki. Kisa chake ni kwamba mmesoma na hamkutambua mnachokisoma. Naam. Ama habari nyingine ni habari ya khalifa wa Ahlusunna wal Jamaa mwingine huyu ambaye ni Umaru. Kwa mujibu wa riwaya ya Sahihi Muslim, riwaya nambari 1582 inasema hivi: an Ibn Abbas Qala, kutoka Ibn Abbas alisema balagha Umaru, ilimfikia Umari anna Samrata, kwamba Samrata bin Jundub radhiyallahu anhu. Samra huyu alikuwa akiuza ulevi, alikuwa na baa yake, alikuwa na pub baa yake, anauza, alikuwa akiuza ulevi. Kwa hivyo ilimfikia habari Umar kwamba Samra ambaye ni sahaba alikuwa anauza ulevi. La, wengine watasema yeye sahaba uza ulevi bwana, sahaba uza ulevi bwana. La, ndiyo, na ndio maana yake Bukhari akamficha. Bukhari alisema baa al-khamra fulana, fulani aliuza ulevi, kaogopa kumtaja Samra sababu as-sahaba kulluhum udul, hiyo ndio itikadi yake. Kwa hivyo anaona kwamba sahaba aliuza ulevi, lakini anasema fulani, anamficha. Hii ni hatari kubwa. Tutakuja kwenye riwaya ya Sahih al-Bukhari alipomficha Samra bin Jundub. Kwa hivyo nitaisoma riwaya ya Sahihi Muslim inayosema balagha Umaru anna Samrata, kwamba Samra baa khamra, aliuza ulevi. Faqala, akasema qatala Allahu Samrata, Mwenyezi Mungu amlani Samra. Umar anamlani Samra bin Jundub. Na tunaambiwa hapa kulani masahaba we, kulani masahaba we, malani masahaba we, maneno yao machafu mashia kwa masahaba we, maneno yao mashia machafu kwa masahaba. Huyo Umari ndiye mtu wa mwanzo aliyemlani sahaba, anasema qatala Allahu Samrata, Mwenyezi Mungu amlani Samra. Alam ya'lamu anna Rasulallahi qala, kwani hajui yeye kwamba mtume kasema laana Allahu alyahuda, Mwenyezi Mungu walani Mayahudi, hurimat alaihim shuhum, waliharamishiwa mafuta ya wanyama yale, fajammaluha, wakayatengeneza tengeneza, bauha, wakayauza. Kwa hivyo huyu ndiye mwalimu wa Mashia Umar bin Khattabi alipokuwa na maneno machafu kuwatukana masahaba wenzake. Na laiti ingekuwa tuna wakati tungeonesha maneno mengi machafu ya masahaba wao kwa wao, lakini tunampa darsa hii ndogo au tunawapa darsa hii ndogo kwa wale ambao walisoma na hawakutambua. Tunakwenda sasa kwa Imam Al-Bukhari, asema yeye alikuwa sababu alikuwa anamuonea vibaya Samra bin Jundub kumtaja, ingawa alitukanwa pia na Umar, lakini yeye akasema ni fulani fulani ndiye aliyeuza ulevi, aliogopa kumtaja Samra bin Jundub, lakini Imam Muslim yeye ndiyo kapasua bomu kataja kwamba aliyeuza ulevi ni Samra bin Jundub. Naam. Katika riwaya nambari 2223 Sahihi al-Bukhari, babu la yudhabu shahmul maitati, naam, wala yuba'u wadakuhu. Ruwatu hadithini Jabir radhiyallahu anhu, rawahu hadithi hii Jabir na Abdullah al-Ansari. Kwa hivyo anasema hadathana al-Humaidi, hadathana Sufyan, hadathana Amru bin Dinar qala akhbarani Taus annahu sami'a Ibn Abbas, alimsikia Ibn Abbas radhiyallahu anhuma yaqul balagha Umar anna fulana, ilimfikia habari kwamba fulani baa khamra, aliuza ulevi, sijui fulani ni nani. Wao walikuwa wanaogopa, wanalinda kidogo heshima ya masahaba, lakini Imam Muslim yeye hakujali, kamtaja Samra. Naam, kwa hivyo tutakwenda hivyo, fulani ndiye aliyeuza ulevi. Faqala qatala Allahu fulana, Umar akasema Mwenyezi Mungu amlani fulani. Alam ya'lamu anna Rasulallahi, hajui kwamba mtume kasema qala qatala Allahu alyahuda, Mwenyezi Mungu awalani Mayahudi. Hurrimat alaihim ash-shuhum, waliharamishiwa kula mafuta ya mnyama, fajamaluha, wakayatengeneza tengeneza vizuri, fabauha, wakayauza. Kwa hivyo haya ndi maneno ya Umar bin Khattab na maneno ya Abu Bakrin na maneno ya mke wa Abu Bakrin, maneno mabaya, badhil kalam. Kwa hivyo hiyo riwaya ambayo umetuletea kutoka kwenye mausua ahadithi Ahlul Bait inawarudi viongozi wa Ahlus Sunna wal Jamaa na masahaba waliokuwa wakisema wa innal bidhaa min luumil mar, kutoka ni katika uovu wa mtu. Na hiyo hadithi ya Majlisi inasema silahu liam kabihul kalam, silaha ya mtu muovu mchafu ni maneno yake machafu, ndio silaha yao kutukana. Kwa hivyo walikuwa wanatukana na walikuwa wanafanya silaha hasa ya kutukana ni Abu Bakari, mke wake na Umari na wengine ambao watafata baadaye kwa mujibu wa riwaya zenu za Ahlus Sunna wal Jamaa. Na hatuko hapa kumuonea mtu, tutaweka vitabu ukumbini na mtaviona nyinyi wenyewe. Vitabu hivi vyote vitakuwa ukumbini, vitawekwa ukumbini na mtaviona wenyewe. Ana kwamba waliotukana sio sisi, bali waliotukana ni viongozi wenu na baadhi ya masahaba.